Ighsilu arba'an bi arba', ighsilu arba'an bi arba', ighsilu wujuhakum bidumu'in nadam, ighsilu dhunubakum bitawbati ila khaliqikum, ighsilu qulubakum khashyata rabbikum, ighsilu alsinatakum bidhikrillah. Ya Musa, ya Musa, atuhibbu an askuna fi darik? Subhanaka kaifa dhalik, subhanak kaifa dhalik. Ya Musa, atuhibbu an askuna fi darik? Subhanaka kaifa dhalik? Qal ama alimta anni jalisun man dhakarani wa haythu maltamasani abdi wajadani. Wa ashhadu anna sayyidal alamin Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qarana ta'atahu bi ta'ati khaliqi, qarana ta'atahu bi ta'ati khaliqi. Warabata Allahu isma an-nabiy bismi. La tuqbalu ash-shahada, la tuqbalu ash-shahada anna Allaha wahid illa maqruna bi anna an-nabiyya rasulullah. Wa rafa'na laka dhikrak. Ismu an-nabiy la yudhkaru ismu Allahi illa wa ma'ahu ismu an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya sayyidi, ya sayyidi, ya Rasul Allah, wallahi thumma wallahi thumma wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara baina al-wara basharan yura ka Muhammadin fil wara. Wa uqsimu marrata thaniya, wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara baina al-wara basharan yura ka Muhammadin fil wara. Nusalli alayk wallahu wa malaikatuhu yusalluna alayk. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum bitaqwa Allah, fa inna at-taqwa khairu ma tatazawwadun, wa tazawwadu fa inna khaira az-zadi at-taqwa. Faya ayyuha al-aba wa ya ayyuha al-ikhwa wal akhawat, fata'alu ma'i. Ndugu zanguni mlioko chini, walioko juu, muwe pamoja na mimi saa kama hii. Wa atuni sam'akum, nisaidieni na masikilizi yenu. Wa atuni asmaa qulubikum, nataka munisaidie na masikilizi ya nyoyo zenu. Kabla asma'i adhanikum, kabla ya masikilizi ya miili yenu. Litaiyaha al-udhunu al-wa'iya, ili haya ninayozungumza kwenu muwe ni wenye kuyapulikiza, muwe ni wenye kuyasikiliza. Ahibati fillah, innakum fi shahrin mubarak. Tufahamuni, tuko katika mwezi uliobarikiwa. Hadha shahr yaghfulu anhu kathirun minan nas, mwezi huu tulionao wengi wanaghafilika nao. Wayaghfaluna ma yahduthu fihi, na wanaghafilika yale matokeo ambayo yatakayotokea katika mwezi huu wa Shaabani. Min amrin adhim, kuna mambo makubwa yaliyotokezea fi hadha shahr, Katika mwezi huu tulionao. Hunaka hadathun adhimun, kuna matokeo makubwa sayahduthu ala almustawa, karibu yatatokezea, hatuko mbali, karibu yatatokezea. Hadha alhadath la yahduthu fi alalam illa maratan wahida, matokeo yenyewe hayatokezei kwa ulimwengu mzima isipokuwa mara moja tu. Wayakunu fi shahri Shaaban, na matokeo yenyewe huwa katika mwezi huu wa Shaaban. Fi kulli sana yahduthu maratan wahida, kwa kila mwaka matokeo haya hutokezea mara moja peke yake. Wayakunu hadha al-amru fi shahri Shaaban faqat, na jambo lenyewe huwa ni katika mwezi huu wa Shaabani peke yake. Ma huwa alhadath? Ma huwa alhadath? Ni matokeo gani hayo? Ayuha almushtaquna li shafaati, nyote mlioko hapa, ikiwa tunatarajia shufaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ayuha almushtaquna li shafaati sallu alayhi wasallimu taslima. Innahu ardhu al-a'mali ala Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupandishwa kwa amali zetu mbele za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rafu al-a'mali ila Allah sahifatu amika kulli, faili yako ya mwaka nzima ndiyo inapandishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faili yako wewe na mimi kwa ya mwaka nzima yaenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaenda kusomwa. Saturfa'u fi hadha ash-shahr liturada rabbal alamin, zinatukuliwa na malaika zaenda kupelekwa na mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu sasa anaanza kuchagua zile amali zetu. Tu'radu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala ala thalathati ashkal, amali zetu zinataguliwa kwa sampuli tatu. Kuna zinataguliwa kwa kila siku, kuna zinataguliwa kwa wiki, kuna zinataguliwa kwa mwaka. Ama kwa siku ni asubuhi, alfajiri na alasr. Kwa mwaka, kwa wiki ni yaumu al-ithnain wal khamis. Wa ardhu sanawi, kwa kutaguliwa kwa mwaka mzima, kama sahha ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyothubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi natijatu nihaiya, na hii ndiyo natija ya mwisho, ndiko kufaulu kwako kwa mwisho. Amrun adhimun hadatha adhimu sha'n, jambo kubwa linalotokezea kwa mwezi huu mtukufu tulionao wa Shabani. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yuwalli hadha ash-shahr ihtimaman kabira, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya kila sampuli ya hamu, kila sampuli ya kujikaribisha mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akijipendekeza kila sampuli mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huyu bwana anajipendekeza sampuli kama hii, anajikaribisha mbele kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sampuli kama hii, na huyu ndiye ambaye hana sehemu ya dhambi, kaifa mimi na wewe tunataka tujikaribishe vipi? Ikiwa bwana huyu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mtume hana chembe ya madhambi. Mimi na wewe ambao kwamba tuna madhambi kuanzia unyaa mpaka upaa, tunataka tujikaribishe vipi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fi alhadithi sahih Kana yukthiru min siyamihi, Mtume alikuwa akifunga sana mwezi huu. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal, na ni mwezi ambao unaopandishwa amali mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila rabbil alamin. Wa uhibbu, Mtume asipenda, Mtume asema wa uhibbu, wa uhibbu, na ninapenda an yurfa amali, zipandishwe zile amali zangu, wakati zinapopandishwa zile amali zangu, wa ana saim, wa ana saim, wa ana saim, na mimi ikiwa niko katika ibada ya saumu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapenda amali zake zikipandishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe yuko kwenye ibada ya saumu. Mimi na wewe tunataka tupende kiasi gani? Limadha ya Abdullah? Lianna siyama la mithla la, saumu haina mfano, saumu haina mfano wake. Amali zote ambazo kwamba tunazozifanya, mimi naweza kukwambia thawabu zake. Ukiswali sala yako ikiwa itakuwa ni sahihi, naweza kukwambia utapata thawabu kadhaa. Kama hivi sasa tuna thawabu 10 kwa kila swala. Ikiingia Ramadhani kesho kutwa, kwa kila swala utakuwa na thawabu 70. Ukitoa zaka naelewa thawabu zako. Ukienda kwa haji naelewa malipo yako. Alhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ukitoa sadaka naelewa thawabu zako. Kila amali utakayoifanya naelewa thawabu zako, lakini bado mimi sijaelewa thawabu zako za saumu. Thawabu za saumu anaelewa ni yule aliyekwambia ufunge. Asaumu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ninajua nitamlipa nini yule mwenye kufunga. Hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Abi Umama radhiyallahu anhu asema, as-sawmu la mithla lah, saumu haina mfano. Min a'zami al-a'mali, ni amali kubwa mbele za inda Allah subhanahu wa ta'ala, mbele za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Ya ibn Adam, ya ibn Adam, a'maluka sahifatuka, amali zako, faili yako, turfa'u fi hadha ash-shahr al-mubarak, zinapandishwa kutokamana na mwezi huu ambao kwamba tulionao, mwezi wa Shaabani. Abshir, ikiwa amali zako zinapandishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Shaabani, abshir, abshir ya Abdullah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ewe uliyoko hapa msikiti wa Baluchi, abshir, furahi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu laka anta, akwambia wewe na mimi, innamal a'malu bil khawatim, innamal a'malu bil khawatim, amali inazingatiwa mwisho, amali inazingatiwa mwisho wako. Pale unapoondoka ndiko kuzingatiwa kwa amali yako. Mwenyezi Mungu atujalie wakati tunapoondoka ulimwenguni amali zetu zile ni amali njema. Tukiondoka kwenye ulimwengu huu tuondoke na kalmatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah dakhala aljanna. Tuba, waelezewa tena, ufurahi. Tuba, furaha ni yako. Liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, ile faili inkwenda ikaonekana kwa kwamba wewe ulikuwa ukimuomba sana msamaha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapoifungua ile faili yako akaona kwa kwamba mja wangu huyu fulani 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 binti fulani fulani ibn fulani alikuwa akinitaka msamaha, na mimi kwa siku hii ya leo nimemsamehe dhambi zake. Ya ibn Adam, fakhtim sahifataka bil istighfari, ifunge faili yako kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya ibn Adam, akthir min as-siyam, fanya ungi na kufunga somo za suna na faradhi. Akthir min qiraati al-Qur'an, akthir min qiyami al-layli, hasa katika kiamu al-layli ndio kwenye uzito zaidi, kuinuka wakati wa usiku saa 8 na saa 9. Waambiwa akthir min qiyami al-layli. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, mama yetu mwana Aisha anatuambia hivi, wa ana wallah ala hadha al-minbar, na mimi nawaapia mbele za Mwenyezi Mungu ikiwa niko katika mimbari hii miongoni mwa mimbari za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kullu kalima, kila kilima alichosema yeye mwana Aisha, uridu an aqifa maaha, nitasimama kwenye kilima baada ya kilima. Mwana Aisha tumbia nini? Taqulu Aisha, kanat lailati, kanat lailati, ulikuwa ni usiku wangu, yani ulikuwa ni usiku wake mumewe kulala kwake. Na nani mumewe? Sayyiduna Muhammad. Huyo ndiye mume wake, huyo ndiye kipenzi chake. Kanat lailati fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fanama bijiwari hatta massa jilduhu jildi. Subhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni siku ya mwana Aisha, akaenda moja kwa moja na akapanda kitanda akalala, na ikagusana. Mwana Aisha anatuambia ikagusa ngozi mwili wa Mtume, au ikagusa ngozi ya Mtume ngozi ya mwana Aisha. Na as'alukum, na wauliza nyinyi, idha kanat jismuka bijiwari zawjatika famadha taqulu? Idha kanat jismuka, idha kanat jismuka bijiwari zawjatika famadha taqulu laha ant? Ikiwa unlala wewe, bibi yako amelala na wewe ukenda ukalala, miili ikashikana, wasemaje? Mwasemaje? Na watia nyinyi tafsiri wenye mufasiri. Faqala an-nabiy ar-rahma liman? Faqala an-nabiy ar-rahma lihumaira, ya Humaira ya ibnat as-Siddiq. Qultu labbaika ya Rasul Allah, labbaika ya Rasul Allah. Faqala an-nabiy ar-rahma, akasema Mtume Mwenyezi Mungu, ya Humaira ya ibnat as-Siddiq, yani mwana Aisha huyo. Qultu, mwana Aisha akasema labbaika ya Rasul Allah, na kuitikia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Alimwambia nini? Ataadhanina li, ataadhanina li an aquma al-laila fa'budu rabbi, utanipa ruhusa? Mtume ataka ruhusa kwa nani? Ataka ruhusa kwa mke wake mwana Aisha. Utanipa ruhusa mwana Aisha nisimame huu usiku nimwabudu Mola wangu? Subhanallah, subhanallah. Annabiyu yasta'dhinu Aisha, Mtume anataka ruhusa kwa bibi Aisha. Annabiyu yasta'dhinu li Humaira, Mtume ataka ruhusa kwa mwana Aisha. Limadha, limadha, kwa nini ataka ruhusa? Lianna al-laila min haqqi Aisha, kwamba huu usiku ni usiku wake mwana Aisha, ni haki yake. Lianna al-laila min haqqi zawja, huu usiku ulikuwa ni haki kwa mke wake. Aisha saghira, Aisha mdogo huyu, amira, Mwana Aisha kijana mdogo sana huyo. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka ulimwenguni akiwa na miaka 63. Mwana Aisha ana miaka 18. Ana miaka 18. Ya ibnata Siddiq, atadhanina li an aquma al-laila fa'abudu rabbi, utanipa ruhusa niondoke kwenye kitanda niende nikaizungumze na Mola wangu subhanahu wa ta'ala? Qult, mwana Aisha akamwambia la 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 ya Rasulullah, hakuna ruhusa. La ya Rasulullah, hakuna ruhusa. Kwa nini hakuna ruhusa? Inni uhibbuk wa uhibbu qurbak wa uhibbu hawaka fakaifa ufariquk. Ya salam, ya salam. Undhur alhubb, tazameni mapenzi. Inni uhibbuka, nakukataza usiende kuswali kwamba mimi nakupenda. Wa uhibbu qurbaka, na napenda niwe karibu na wewe. Wa uhibbu hawaka, fakaifa ufariquka, vipi mimi nitakuwa mbali na wewe na usiku huu ni usiku wangu. Walakin khudhu nisfa itratikum min hadhihi alhumaira, tukueni nusu ya elimu yenu kwa mwanamke huyu Humaira, tukueni nusu ya elimu yenu. Msikilize, kisha mwambia Mtume nini? Walakin, ashamkataza. Qultu la ya Rasulullah, walakin ma dama hawaka fi ta'ati llah faqad amintu lak. Ma dama hawaka fi ta'ati llah, maadamu uondoka kwenye kitanda hiki waenda katika taa ya Mola wako, faqad adhintu laka, nimekuruhusu ya Rasulullah, nimekuruhusu nenda. Fa ana uqaddimu hubbaka ala hubbi, mimi nimeyatanguliza mapenzi yako juu yangu mimi. Wa baada adai sala, na baada ya kumaliza kuswali, qalat Aisha, akamwambia kumwambia mwana Aisha, ya Aisha, atadirina ma tilka laila, unajua huu ni usiku gani? Mwana Aisha akamwambia la ya Rasulullah, la ya Rasulullah, sijui. Akamwambia innaha laila an-nisfu min Sha'ban, huu ni usiku wa nusu ya Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameenda kwa mwana Aisha kulala siku ile, na ikawa ndio nisfu Shaaban. Yatajalla Allahu fiha ibada, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake. Fayaghfiru liljamii, fayaghfiru liljamii, fayaghfiru liljamii, akawasamehe madhambi watu wote katika waja wake walio wema. Waja wake wema wote siku ile tarehe 14 kuamkia 15 Shaabani, Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi yao yote kuanzia unyaa mpaka upaa. Illa almushriku walmushahin, isipokuwa mushrik na yule aliyekosana na mwenzani wake, wale hawasamehe. Igtanim ya Abdullah, igtanim ya Abdullah fi hadha ash-shahr al-mubarak. Ndugu yangu doko msikiti Baluchi, fanya bidii katika mwezi huu kabla hujaingia Ramadhani. Bitauba, rudi kwa Mungu wako. Igtanim ya Abdullah fa inna ad-dunya ila zawali, fa inna ad-dunya ila zawali. Fanya bidii ndugu yangu, dunia yaondoka, dunia yaondoka. Al-aqil man taraka ad-dunya qabla an tatruka, mwenye akili mwenye kuuwata ulimwengu kabla ulimwengu haujakuwata. Mwenye akili ni mwenye kuuwata ulimwengu kabla ulimwengu haujakuwata. Alaqilu man amara qabrahu qabla an yaskuna, mwenye akili ni mwenye kuiamirisha kabri yake kabla hajaenda kuikaa. Alaqil man hasaba nafsahu qabla an yuhasab, mwenye akili ni mwenye kujihisabu nafsi yake kabla hajaenda kuhesabiwa. Alaqil man arda rabbahu qabla an yalqah, mwenye akili ni yule akamridhisha Mwenyezi Mungu anayoyataka kabla hajaenda kusimama yeye na yeye, kabla hajaenda kuonana. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Ibadallah, hadhihi al-aya, aya hii fi akhiri surati Ali Imran, iko mwisho katika suratu Ali Imran hii niliyosoma. Unzila ala khairi albashar sayyidina Muhammad fi lailati nisfi min Shaaban. Aya hii iliteremka katika nisfu Shaaban, yani tarehe 14 kuamkia tarehe 15. Hii ndiyo aya iliyoteremka mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali ile swala aliyomuomba mwana Aisha ili aende akaswali. Wa wailun wa wailun liman qara'aha, hasara, maangamivu, ukorofi ni wako wewe ulioisoma aya hii, walam yatadabbarha, na usizingatie. Pana mawaidha makubwa hapa katika hii aya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa.